Na tukianza kwa taarifa yetu ni kwamba Naibu Rais Kithure Kindiki ameisifu sekta ya viwanda na uzalishaji kama njia ya kuongoza Kenya kutoka kwa kitengo cha mataifa ambayo yanakuwa hadi kitengo. Kindiki ambaye alizungumza wakati wa utoaji wa nyongeza ya kwanza kwa wakulima wa miwa kule Mumias katika kaunti ya Kakamega alitumia fursa hiyo kueneza umaarufu wa uwekezaji wa Kenya Kwanza katika ufugaji na kilimo, uchimbaji madini na uchumi wa baharini, huduma ya afya kwa wote pamoja na miradi ya nyumba za bei nafuu. Kindiki alibainisha kuwa uchumi wa Kenya uko katika mwelekeo wa kukua, akitaja udhabiti wa shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani.
Juu ya wakulima kupata bonus, mambo ya viwanda na kutengeneza bidhaa vya viwanda, manufacturing and industry is one of the engines that will take our country from the third world to the first world. You have enabled the macroeconomic situation in Kenya to stabilize. The interest rates are getting lower and lower. The prices of essential foodstuffs are stabilizing. The currency of Kenya is getting strong. And these things, although they do not immediately translate to tangibles, they are the macroeconomic infrastructure that underpins the next phase of our development, which is improving incomes at household level, like what we are having here today.